Kadhalika mtu anaweza kuhukumiwa kuwa ni hizbi, hayuko katika njia ya salafu saleh, hayuko katika njia ya wale wema waliotangulia, kwa sababu ya msimamo wake wa kuamiliana na watu wa bid'a. Msimamo wake ni upi? Muamala wake na wanawazuoni wa bid'a ukoje? Atajionyesha pale mwenyewe. Na njia kubwa walionayo, wanaweka yuasiluna usulan mudaddatan limanhaj ahli sunnah wal jamaa difa'i anil bid'ati wa ahliha. Siku zote unakuta unaweka misingi, kanuni zilizo kinyume na mfumo wa as-salafu salih. Misingi hiyo lengo lake ni kuwatetea na kuwakingia kifua wanawazuoni wa bid'a, kuzikingia kifua bid'a na wanawazuoni wake. Huwa wanawahami na kuwatetea na kuwapa udhuru wanawazuoni wa bid'a. Kwenye hili nitapenda nisimame katika suala la kuwatetea watu wa bid'a, bali na kutengeneza misingi katika hilo. Yani mtu akawa ameweka kanuni maalum na amejiwekea msimamo wa kuwafanyia difaa na kuwakingia kifua watu wanaoitetea bid'a na mambo ya uzushi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa kilichokusanywa na Sheikh Abdurrahman bin Qasim rahimahullahu ta'ala, ukifungua juzuu ya pili au mjalladi wa pili, volume ya pili, ukurasa 132, ana maneno mazuri juu ya msingi huu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ana makala nyingi, ana machapisho mengi ameandika, na maneno yake yamezungumza mengi, yamepokewa kuandikwa na wanafunzi wake, yametawanyika sehemu tofauti tofauti. Sheikh Abdurrahman bin Qasim, babu yake yule imamu wa msikiti wa Madina pale, kuna Sheikh mmoja tu Abdul Muhsin al-Qasim, katika maimamu wa msikiti wa Madina, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko imamu mmoja akiitwa Abdul Muhsin al-Qasim, ni mjukuu wa Sheikh Abdurrahman al-Qasim. Yeye alikusanya zile fatawa na maqalat za Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika mahali pamoja, zikaja juzuu zaidi ya 30, volume zaidi ya 30, Majmuu al-Fatawa inaitwa. Kwenye juzuu ya pili ukurasa wa 132, Sheikh al-Islam Abu al-Abbas Ahmad bin Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala anasema, wayajibu uqubatu kulli man intasaba ilayhim au dhabba anhum au athna alayhim au 'azzama kutubahum au 'urifa bimusa'adatihim wa muawanatihim au kariha al-kalama fihim au akhadha ya'tadhiru lahum. Alipokuwa akiwataja watu wa bid'a na wafuasi wao, watu wenye bid'a na wafuasi, asema ni wajibu kuwaadhibu, kumwadhibu kila anayejinasibisha na watu hao au kila anayewatetea watu hao. Mtu anaweza kujinasibisha, mimi ni fulani bin fulani, akajinasibisha na huyo shekhe kwamba mimi ni mfuasi wake, au hajinasibishi kwamba mimi siko na yeye, lakini bwana hapana, akamtetea, sio hivyo bwana, unajua, akaanza kumtetea huyo mtu wa bid'a. Mtu huyu anafaa kuadhibiwa. Kuadhibiwa kwa maana kwa kutahadharishwa na watu, umma umtambue. Maneno Ni kitu kizito kwa watu wa bid'a, hawapendi rudud, hawapendi aljarh, hawapendi kujeruhiwa. Sasa hawa wanaojinasibisha na wao au wanaowatetea au wanaowasifia, kaanza kuwasifia wanawachuoni wa bid'a, au anayeadhimisha vitabu vyao na kuvisifu sifu kweli kweli, na vitabu vimejaa mambo mengi ya upotovu, au mtu aliyejulikana kuwa anatoa msaada kwao, anawasaidia wao, bali hata yule anayechukia wao kutajwa vibaya na kusemwa vibaya, au anayetoa udhuru wa kuwatetea, wajua tumpe udhuru, hawezi kujua, wajua hivi, anatafuta sababu za kumpa kupewa udhuru mtu huyo wa bid'a. Wa amthali hadhihi almaadhir allati la yaquluha illa jahilun au munafiq, na mfano wa nyudhuru kama hizi ambazo hazisemi, hazitamki nyudhuru hizo isipokuwa mtu jahil au mnafiq. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema hivyo, mtu jahili au mnafiq. Bal tajibu uqubatu kulli man arafa halahum wa lam yuawin ala alqiyam alayhim, bali itapasa kumuadhibu na kumtia adabu kila yule anayejua hali ya watu hao, lakini asitoe msaada wa kuwa dhidi yao. Fa inna alqiyama ala haulai min a'zami alwajibat, kwa sababu watu kusimama dhidi ya watu hawa wa bid'a ni katika wajibu mkubwa. Mafalsafi na watu wengine batinia na wengine, ni wajibu jambo lao libainishwe, liwekwe wazi, ni wajibu. Kwa nini? Liannahum afsadu aluqula wal adyana, kwa sababu wao wameleta uharibifu, wakaziharibu akili na wakaharibu mambo ya dini. Ala khalqin min almashaikh walulamai walmuluk walumara, wameharibu akili na dini za makundi katika mashekhe, maulama, wafalme, magavana, watawala, maamiri. Wahum yas'auna fil ardi fasada, na ili hali wao wanaeneza ufisadi katika ardhi. Wayasudduna an sabilillah, na huwa wanawazuia watu na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadararuhum fi ad-din a'zam min darari man yufsid ala almuslimina dunyahum, hawa madhara yao katika dini ni makubwa zaidi kuliko madhara ya mtu anayewaharibia watu dunia yao. Kwani lazima watu hawa watahadharishwa. Sasa yoyote atakayesimama kutunga kanuni za kuwatetea watu wa batil, watu wabaya, watu wanaoharibu akili za watu, huyu atakiwa aadabishwe, na huyo si katika ahlu sunnati wal jamaa, anajitoa mwenyewe kwenye jambo hilo. Sasa misingi hii watu wengi pamoja na kuikariri na kuisoma, lakini watu wengi katika watu wa batil wenye nia mbaya wanaifumbia macho, natafuta huruma za watu. Sisi bwana tumekhalifu jambo gani katika itikadi? Kuna itikadi yote tumekhalifu sisi? Ha? Itikadi ya maswahaba, Qur'an kuna sehemu tumekhalifu, lakini wakati huo yeye huwatetea watu wa bid'a, au misingi aliyoiweka ni misingi ya kuwatetea watu wa bid'a. Sisi tunachokisema, haifai kumzungumza Muislamu yoyote kwa dhana. Haifai ukamtuhumu Muislamu fulani ukamhukumu kwa dhana. Hili jambo halifai kwa sababu ya suu dhann, dhana mbaya tu, yule yule atakuwa yule yule atakuwa. Hapana. Lakini likikubainikia jambo lake kutokana na yale aliyoyasema mwenyewe, ima kwa kuandika, kwa kuwa kitabu chake kipo, au kwa kutamka akaweka wazi msimamo wake, yatosha, yatosha hilo. Na wewe umesimamishiwa hujja kwamba mwanawachuoni huyu katika jambo hili amekwenda kinyume na njia ya as-salafu salih. Hii si njia ya salafu salih, na jambo hili pia ni kinyume na njia ya salafu salih.
Na madhara yake yanarudi kwenye jamii ya Kiislamu kwa vile nyinyi mnavyomsifu mtu huyu. Acheni kumsifu mtu huyu, yabainisheni makosa yake kwa watu. Lakini mbona Ibn Hajari naye vile vile? Aha, sasa waanza kutengeneza misingi ya kumtetea huyu aliyekosea ambaye madhara yake yarudi katika mujtamaa. Tutarudi insha Allah mfano ulio wazi zaidi wa karibu, ambao sasa hapa ndiyo alhadd alfasil baina alhaq walbatil baina as-salafiyyin walhizbiyyin. Pana mpaka hapa, hasa katika zama za sasa, pana mpaka unaopambanua kati ya haki na batil, kati ya salafiyin na hizbiyin. Kwa mfano ukiichukua tafsiri ya Sayyid Qutb rahimahullah, Sayyid Qutb tafsiri yetu fi Dhilal al-Quran, na ana vitabu vingine vingi ameviandika, al-adalatu al-ijtimaiya, limadha a'damuni, katika vitabu vyake alivyoviandika. Ukisoma baadhi ya vitabu alivyoviandika, na tutatoa mifano sisi katika hili kwa ukurasa na chapa, kwenye kitabu fulani, chapa fulani, ukurasa fulani amesema hivi. Kwa mfano katika aliyoyaandika Sayyid Qutb, ambayo mpaka sasa watu wa bid'a wanayatumia maneno yake kwa lengo la kuwatahariza ahlus sunna, maneno ya hatari kabisa. Unajua maneno gani? Maneno ya kuwapongeza makhawariji waliofanya mapinduzi dhidi ya al-Khalifatu Rashid Uthman ibn Affan, wakamuua radiyallahu ta'ala anhu, qutila madhluman. Uthman radiyallahu ta'ala anhu ameuawa madhluman, akiwa amedhulumiwa. Sayyid Qutb anasemaje kuhusu wauaji na anamzungumza vipi Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu al-Khalifatu Rashid? Watu walikaa kimya kwa muda mrefu, fikra zake zikaingizwa kwenye mjtama. Sasa yeye anaona kwamba waliofanya vile ndio waliokuwa wakimathili na wakitekeleza ile roho ya Uislamu, ule Uislamu wenyewe hasa, na alistahiki kuuawa. Uthman alistahiki kuuawa vipi? Bali baadhi yao wanakiri kwa sababu vitabu alivyoandika. Tutatoa maelezo hayo inshallah katika sehemu ya pili. Hapa nafanya haraka tu ili jambo kulileta kwenye sura ya ukaribu zaidi. Lakini wakati tukizungumza Jamaatul Ikhwan Almuslimin hatutaweza kumwacha mtu, lazima tumtaje insha Allah. Lakini nataka kuleta ile sura ya karibu kuonyesha kwamba ni mtu anawasema vibaya masahaba, na watu walikaa kimya, hawakulisema jambo hilo. Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali akaandika vitabu. Wewe unajua kwa nini watu wanamchukia Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali? Madakhilao, propaganda hizo zinaitwa na matusi, madakhila, yani wafuasi wa Rabi' Madkhali, dakhilao wanazomea kabisa. Nini? Kwa sababu ndiye mwana wa chuoni aliyesimama kuvidurusu vitabu vya Sayyid Qutb na kuyafichua maovu haya. Jamaa walipokuwa wamebainishiwa kila kitu, sasa hawana cha kusema, wakaanza kutafuta nyudhuru huku na kule, huku na kule, wanamtetea mpaka kesho kutwa. Akaandika kitabu inaitwa Mata'inu Sayyid Qutb fi madha fi ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, matusi ya Sayyid Qutb dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika wale watusi na kuwatukana ni Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma, na wengineo katika masahaba wa Mtume ndani ya vitabu vyake. Bali wanaharakati wao wanakiri kwamba hizi fikra za takfiri, fikra za kigaidi, za kikhawarij katika zama hizi zimetokana na vitabu vya Sayyid Qutb. Yeye ndiye alikuwa akiwajenga watu kwenye misimamo hiyo. Kwa hiyo ukisikia kuna Al-Qaida, Taliban, Daesh, Al-Shabab, Boko Haram, Sunani, Sunani nani, wajiite na majina yote wanataka wao.
Chanzo cha fikra hizi ni vitabu vya Sayyid Qutb. Unaona athari yake katika umma, na hilo wanalikiri wao wenyewe kwa ushahidi. Sasa akitokea mtu akianza kutetea, ana ubaya gani kwani? Kakhalifu msingi upi? Kenda na jambo lipi? Kwa nini hivi? Mbona Imam Nawawi? Mbona Ibn Hajar? Mbona kadha? Ikawa mtu huyu anataka kuwatetea watu wa aina hii. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema mtu lazima atiwe adabu na jambo lake libainishwe, wayajibu uqubatu kulli man intasaba ilayhim au dhabba anhum au athna alayhim au azzama kutubahum au urifa bimusaadatihim wa muawanatihim au kariha alkalama fihim wa akhadha ya'tadhiru lahum. Hapa ndipo tunapogawana njia hapa. Hawa wanashika njia ya as-salafu salih, tunaiandama njia hiyo, na wale wameamua kuishika njia iliyo kinyume na njia ya as-salafu salih katika kuwazungumzia wanawazuoni waliopotoka katika njia ya salaf, wakaleta fikra potofu. Tunaposema haya hatusemi kwamba Sayyid Qutb yuko motoni, muelewe jambo hilo. Hatusemi hivyo kwa sababu sisi sio tunaogawa pepo na moto. Lakini je, twaruhusiwa kusema hapa kakosea na hii ni fikra ya makosa? Twaruhusiwa? Haturuhusiwi? Twaruhusiwa. Ndio maana hata nyinyi mwawatia makosa wengine. Hapa kinachotakiwa ni dalili. Je, mimi ninayo dalili ya kumtia makosani huyu? Na je, wewe unayo dalili na ushahidi wa kumtia makosani yule? Ndicho kinachoangaliwa. Basi huna dalili, watetea tu bila ya kuwa na dalili wala hujja wala burhan. Hayo ni makosa. Ni mamoja yuko hai au amekufa, maadamu alichokifanya kina athari kwa jamii, basi jambo lile litabainishwa, litawekwa wazi, na kama ndiyo msimamo aliojivika yeye na ndiyo manhaji yake, ameingia makosa hayo kwa kuwa ndiyo mfumo wake, basi atahukumiwa kwa mfumo huo. Lakini yeye si mfumo wake huo, anazikubali dalili, anaziteremsha dalili kwenye mahali pake, lakini ameteleza katika hili, hatahukumiwa kwa msimamo ule, bali atahukumiwa juu ya lile kosa. Hapa kakosea, huyu ni katika ahli sunna wal jamaa, lakini kakosea katika hili. Tumeelewana? Hivyo basi tunapozungumza masala ya uhizbia, tunazungumza bid'a. Tunazungumza bid'a katika dini, kwa sababu bid'a katika dini inakuja pia vile vile katika kukhalifu njia ya wema waliotangulia. Tunasema yule ni sunni lakini hizbi ndio mubtadi', huyo mubtadi'. Sasa mubtadi, lakini yule apinga maulidi, apinga mambo ya matawassuli, apinga mambo ya khitma, sawa, lakini hizbi mubtadi'. Kwa sababu milango ya dini iko mingi. Kuna milango ukikhalifu basi ule hautakufanyia shafaa, ule utakuwa vile vile, lakini umekhalifu katika hili. Ukikhalifu kama ikiwa ndiyo manhaji yako. Lakini mtu anaweza kuwa salafi, huyu ni salafiyul mu'taqad wal manhaj, ni salafi kiitikadi na kimfumo, amesimama katika misingi ya sawa sawa, ndio misingi yake ile ile, lakini tanzilul hukmi, ile hukumu kuiteremsha katika waqi, ameteleza pale, hawezi kuhukumiwa kwamba huyo ni hizbi. Haya ni masala ya kielimu, watu wa ilmu huwa wanafahamu ibara hizi. Na hivyo hivyo kwa upande wa pili. Upande wa pili ni upi? Upande wa pili ni wanawazuoni wa ahlu sunnati wal jamaa. Wanawazuoni wa ahlu sunnati wal jamaa ni tunu tuliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wana thamani zaidi kuliko mboni ya jicho lako. Hawatakiwi kudharauliwa, sio maasumun. Hawakuwekwa pale kwamba hawa ni watu maasumun, wamekingwa na madhambi, hawakosei, mashekhe zao hawakosei. La, ni wanadamu, ni maulama, wanatakiwa kuheshimiwa na kutukuzwa Na kulindiwa heshima zao. Haifai kuwagusa kwa dhulma, haifai, wala haifai kuwatangulia. Yajibu alaina ihtiramuhum, ni wajibu juu yetu sisi kuwaheshimu. Sasa tofauti iliyoko kati yetu sisi na wao, inapokuja kadhia ya wanawazuoni wa ahli sunnah wal jamaa, wao wanawabeza na kuwatukana. Hii ni katika sifa walizonazo hizbiyun, na ndio msingi wao huo. Ili wapate kupitisha mambo yao ni lazima wawatukane wanawazuoni wa ahli sunnah wal jamaa. Utamjuaje kwamba huyu ni mwanawachuoni? Leo mathalan mchukue Sheikh Muhammad Amani al-Jami, si wao wanatunasibu naye na kutuita sisi kundi letu ni kundi hilo, kwamba hawa jamia hawa. Huyu Muhammad Amani al-Jami kwenye mtazamo wa wanawazuoni wa ahli sunnah wal jamaa atazamwa vipi? Mwangalie Ibn Baz, mwangalie Ibn Uthaymeen, mwangalie Al-Fawzan. Fawzan bado yuko hai na ndio mufti wa al-Mamlakati al-Arabiyya as-Saudiyya hivi sasa. Wao wanasemaje kuhusu mtu huyu? Watazame hao, alafu watazame watu wengine, ndio utajua mahizbi ni kina nani huko duniani na hapa nchini kwetu, kitaifa na kimataifa. Na uzuri Sheikh Muhammad Amani al-Jami rahimahullahu ta'ala alifariki dunia, wanawazuoni wote niliowataja hawa walikuwa hai, walikuwa bado wao katika uhai. Sheikh Ibn Baz akiwa yuko hai na ana maneno ameyazungumza kuhusu Muhammad Amani al-Jami, lakini wao hawamsikilizi Ibn Baz wala wamsikilizi nani, wanasikiliza hawa ya nafsi zao. Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali. Sisi tunawataja hawa kama mifano namna wao wanavyo ukiuka msingi wa ahli sunnah wal jamaa katika kuwaheshimu wanawazuoni. Hatuzungumzii suala la kukosoa kuwa hapa masala haya ameyaleta ya kimakosa kwa dalili moja, mbili, tatu. Hilo swala lipo. Kwani masaili mangapi sisi tunayakhalifu tukaacha kauli ya Albani tukashika kauli ya Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhima, au tukaacha kauli ya Ibn Baz tukashika ya Albani, tukashika kauli ya Ibn Uthaymeen tukaachana na Ibn Baz. Masaili mangapi? Lakini kuna kumvunjia heshima? Hakuna. Lakini sasa ukishaleta suala la kukosoa na kuvunja heshima na kuitweza shakhsia yake bila hoja wala dalili na ukamzulia uongo, hapo ndipo panapokuja tafsiri tofauti. Sasa wewe ni nani? Hukumu utaipata tu. Sasa wale ambao msingi huu wa wanawazuoni, nimetaja mambo mengi hapa, lakini msingi huu wa wanawazuoni hauwagusi, hawaoni ni chochote. Sisi bwana tumeamrishwa sisi tupate Qur'ani na Sunna bwana. Hao wanawazuoni achana nao bwana. Sunna ipi unayozungumza wewe na Qur'ani ipi unayozungumzia wewe? Kwa sababu Qur'ani na As-Sunna ndizo zinatufundisha sisi tuheshimu ulama wa ahli sunna wal jamaa, maulama wa haki. Na Qur'ani na As-Sunna ndizo zinazotufanya sisi tuwatweze wanawazuoni wa bid'a waliosimama kwenye batil. Au Qur'ani hamuisomi? Hakuna mtu amefananishwa na mbwa, alikuwa ni mwana wa chuoni. Mathaluhu kamathali al-kalbi, mtu huyo na alikuwa mwana wa chuoni. Vitabu vya Israiliyati vinamtaja Balgham bin Ba'ura, mtu huyo na alikuwa mwana wa chuoni, lakini kwa sababu ya uovu wake akatajwa vibaya. Na hivyo hivyo yoyote atakayekwenda maslaki na njia isiyokuwa sawa sawa hatatajwa kwa uzuri, lakini ubaya na uzuri utathibitishwa kwa maandiko na hoja na dalili, na sio kwa sababu ya chuki, kuzua uongo na mengineyo. Kwa hiyo alhizbiyun ni wale wote waliokhalifu njia ya as-salafu salih, ima katika masaili ya imani na i'tiqad, au katika masaili ya kuamiliana na watawala au kuamiliana na wanawazuoni waliosimama kwenye haki, au katika muamala wao na wanawazuoni wa bid'a, wakawa wanawatetea na wakatengeneza misingi ya kuwakingia kifua wao.
Au watu wakawa wametengeneza urafiki na chuki finyu, wakapendana kwa mambo ya kimaslahi ya kidunia na si kwa ajili ya dini, au wakachukiana kwa mambo ya kidunia na si kwa ajili ya dini. Yeyote atakayevaa wasifu wa haya tuliyotaja, huyo ni hizbi. Lakini sema sasa basi kafiri pia hizbi, sufi hizbi. Lakini ilivyo sawasawa, mtu akikusanya sifa mbili, moja nyepesi nyingine nzito, sawa, huyu ni kafir, tena ana uzushi, tena ana kadha na kadha, sisi tutampa ile sifa yake ya kufuru ile nzito zaidi, ndio kiwango chake kile. Usimpe sifa nyepesi. Kusema yule hizbi, mtu anaweza kuona labda Muislamu, yule hizbi, yule kafir. Sawa. Ukitaka kusema hizbu unganisha kama ilivyoangishwa kwenye Qur'an, ulaika hizbu shaitan, tafsiri yake huyo ni kafir. Sufi kuburi, sawa, tutampa sifa ya uhizbi tu, tutasema huyo ni mubtadi', kuburi, sufi, mfano kama hivyo. Ash'ari, mpe ile sifa yake nzito, bakishe kule kule. Huyu ajifanya huku yuko na kule yupo, mpe sifa yake. Pamoja na hayo, hatutakiwi sisi kuwa na haraka katika kuwahukumu watu na kuziteremsha hukumu kwa watu kwa haraka. Masala haya ni lazima ipatikane ndani yake umakini juu ya misimamo ya watu, kwa sababu tutaulizwa siku ya Kiyama, kwa nini fulani unaona kuwa yeye ni hizbi, hayuko katika njia ya sawasawa? Yule hayuko katika njia ya sawasawa kwa sababu mfumo wake yeye ni kuwatusi wanawazuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa na kuwadharau. Yule ni kwa sababu anawakingia kifua watu wa bid'a na kuwatetea watu ambao wanafahamika juu ya bid'a zao na kukiuka kwao misingi sahihi ya ahli sunnah wal jamaa. Yeye anamkingia kifua mtu huyo na kumsifu hata kama yeye hayuko katika msimamo ule. Hiyo ni hujja, ni hujja. Au yule anataka kufanya kwamba hawa sawa na hawa sawa ni mambo ya kawaida tu, tutakusawazisha sasa hapo. Wapo pia hao, atakuwaridhisha hawa na awaridhishe wale, alafu mtu akitoka pale haelewi sawa ni ipi, yote aona kwamba ni sawa, kwamba haya matatizo tu yameletwa na baadhi ya vijana wamesoma sijui Yaman, wamesoma sijui Madina, sijui wamesoma wapi, wameleta matatizo haya. Vijana kutoka Saudia wamesoma na matatizo haya, lakini hakuna lolote lipo. Kwa hiyo insha Allah tukirudi tena katika sehemu ya mwisho ya muhadhara wetu, tutakapotoa ufafanuzi kuhusu hizi jamaat na historia yake, tutakwenda ndani zaidi katika kulibainisha hili tulilotaja hapa mwanzo. Kwa hiyo haya ya mwanzo ni muhimu kuyadhibiti na kuyalinda na kuyahifadhi. Tukiulizwa tuwe tuna majibu yaliyonyooka katika jambo hili. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiqa was-sadad. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.